Amen. Ubarikiwe sana. Mwambie mwenzio kaa mkao wa kula na kunywa mbele za Bwana. Usizubae zubae. Haleluya. Yani ukae tu mkao wa kula na kunywa mbele za Mungu. Maana ya huko kaa mkao ni maandalizi yako, kwa sababu neno la Mungu, narudia kusema, huwa ni adimu. Neno la Mungu huwa ni adimu, na ni adimu kweli kweli. Neno la Mungu sio jepesi, ni adimu. Si kila mtu ambaye hujaliwa kulisikia neno la Mungu. Sio kila mtu ambaye amejaliwa. Ukiona umebahatika kujaliwa kusikia neno la Mungu, ujue Mungu anakusudi na wewe. Na ndio maana wako ambao ulisikiliza neno akasikia kama kuna shida linamsumbua pale, na mwingine usikia neno la Mungu na akasikia mabadiliko fulani, Mungu anamwambia kitu fulani. Naomba leo nikamilishe somo hili, maana tayari Roho Mtakatifu ameshaniandalia chakula kingine kwa ajili yako, na Mungu ni mwema. Baba, naomba neema yako itembee kwa ajili ya neno hili, nguvu yako iwe hapa, watu wako waweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Andika madhara yanayompata mtu aliyechoka. Andika vizuri sana. Andika vizuri sana. Madhara yanayompata mtu aliyechoka. Madhara yanayompata mtu aliyechoka. Watu wa Mungu, kuchoka ni hatari sana. Sijui toka napofundisha somo hili, sijui nani amesaidika na sijui nani anasaidiwa. Lakini ninakuombea kwa Mungu akusaidie uweze kunisikiliza kwa makini sana. Kuchoka ni hatari sana. Kuchoka ni silaha hatari sana ambayo adui anayoitumia kuangamiza maisha ya mtu. Kuchoka ni silaha hatari sana ambayo adui anaitumia kuangamiza maisha ya mtu na kuiteketeza maisha ya mtu, na akashindwa maisha, na huku bado anaendelea kuwepo duniani. Unajua, ni heri tujue ya kwamba huyu ameshindwa lakini hayuko duniani tena, kuliko mtu ambaye bado anaishi duniani lakini ameshashindwa kwa sababu tu ya silaha moja ya kuchoka. Watu wa Mungu, dunia ina vitisho vingi. Dunia sio rafiki kwako, dunia sio rafiki kwetu. Unapoishi katika dunia hii, tambua na ufahamu na uelewe ya kwamba dunia sio rafiki kwetu, hasa kwa watu waliookoka, hasa kwa mtu ambaye anamtumaini Mungu. Kwa mtu aliyeokoka na aliyemtumaini Mungu, dunia sio rafiki kwake hata kidogo. Dunia haina msaada kwake hata kidogo. Dunia itakupiga, itakuangusha mieleka, itakusumbua kiasi kwamba inaweza kukuchosha na ukachoka kabisa. Na ndio silaha pekee ambayo adui huwa anaitumia, silaha ambayo anajua ni asili iliyomo ndani ya mtu ambaye ni roho, ambayo mtu yoyote anaweza akachoka. Kwa hiyo hiyo ni silaha kubwa ambayo adui anaitumia. Kuchoka kunaleta nini kwenye maisha ya mtu? Au kuchoka Kuchoka ni sababu ya nini kwenye maisha yako? Kuchoka ni sababu ya nini kwenye maisha? Kuchoka namba moja ni sababu ya mtu kuwa dhaifu. Kuchoka ni sababu ya mtu kuwa dhaifu. Unapokuwa roho ya kuchoka imechukua nafasi kwenye maisha yako, ni sababu ya mtu kuwa dhaifu. Ni sababu ya kuwa mtu dhaifu. Utakuwa dhaifu kwa kila jambo. Utakuwa dhaifu katika hali ya maisha yako. Utakuwa dhaifu hapa katika dunia hii. Watu wa Mungu, asili ya dunia hii hautaki kuwa dhaifu. Hata kama imekufunga kiasi gani, hata kama inakupa matukio kiasi gani, hata kama inainuka kiasi gani kwako, lakini hautakiwi kuwa dhaifu. Lakini tu roho ya kuchoka inapochukua nafasi, moja kwa moja mtu anakuwa dhaifu. Ukichoka tu anakuwa dhaifu. Nafundisha hivi kwa sababu nataka mtu aelewe hii hali ya kiroho na ajikague na ajiangalie na haje aone madhara ambayo atampata kwa sababu ya roho ya kuchoka. Hii utambue, naongelea kiroho, siongelee kuchoka mwilini, kubeba maji mengi asubuhi ukahisi umechoka. Naongelea swala la kiroho ambalo ni tatizo sana kwenye maisha. Kuchoka huwa kunaleta udhaifu. Utakuwa dhaifu katika mambo yafuatayo kwenye maisha yako. Utakuwa dhaifu kwenye matukio ya kimungu. Utakuwa dhaifu kwenye mambo yako ya msingi juu ya maisha yako. Utakapoingiliwa tu na ile roho ya kuchoka, moja kwa moja utaingiliwa kuwa dhaifu. Utakuwa dhaifu kuomba. Chochote unachokitenda utakitenda kiudhaifu. Hautatenda jambo lolote kwa bidii. Utakachokuwa unakitenda utakitenda katika hali ya udhaifu. Maisha yako yatakuwa dhaifu. Utanenda katika hali ya udhaifu. Utatenda katika hali ya udhaifu. Utaimba katika hali ya udhaifu. Utaomba katika hali ya udhaifu. Utoaji wako mwenyewe utatoa katika hali ya udhaifu. Utakuwa dhaifu moja kwa moja. Sababu kubwa ya kuwa dhaifu ni kwa sababu tu ya ile roho ya kuchoka imetawala katika maisha yako. Na ndio maana ukiwaona watu ni wadhaifu sana katika mambo fulani fulani, usiangalie udhaifu ule alionao. Angalia nyuma ya huo udhaifu wake kuna nini. Kama ni roho ya kuchoka imechukua hatua, utakuwa dhaifu hata kwenye familia yako, utakuwa dhaifu kwenye biashara yako. Ogopa sana roho ya kuchoka. Ninaiogopa roho ya kuchoka. Samueli wa pili ile sura ya 4 na mstari ule wa kwanza. Nataka nifundishe vitu vya msingi na unifuatilie kwa makini sana. Samueli wa pili na ile sura ya 4 na mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa, hata Ishbosheti mwana wa Sauli aliposikia ya kuwa Abneri amekufa huko Hebroni, mikono yake ilikuwa dhaifu, na Waisraeli wote wakataabika. Hata Ishbosheti mwana wa Sauli aliposikia ya kuwa Abneri amekufa huko Hebroni, mikono yake ilikuwa dhaifu. Kuna taarifa ambayo ilimpata ndugu huyu Ishbosheti, ambayo taarifa hiyo ilimwingizia roho ya kuchoka, na alipochoka mikono yake ikawa dhaifu. Hakuweza kupigana tena vita, hakuweza kupambana tena, hakuweza kusimama imara tena kwa ajili ya kuendelea. Na Israeli yote ilipopata taarifa hiyo, wote Waliingia kuwa dhaifu, hawakuweza tena kupigana. Kuna namna unaweza ukachoka kwa taarifa unazozipata kila siku au matukio yanayokupata kila siku, lakini elewa kwamba ile roho ya kuchoka itakuletea kitu kinachoitwa udhaifu. Mikono yako itakuwa dhaifu. Ina maana kiwango chako cha utendaji wa maisha yako kitaporomoka. Kiwango chako cha kutenda kitu kwa juhudi kitaporomoka. Sababu gani? Ile roho ya kuchoka imekuwa dhaifu. Na ndio maana jikague wewe mwenyewe kila siku na kila hatua unaifanya. Je, unaifanya kwa namna gani? Kuna udhaifu unachukua nafasi zaidi? Auondoe udhaifu, utaanza kukagua ile roho ya kuchoka iliyoingia ndani ambayo imesababisha udhaifu katika maisha yako. Namba 2, kuchoka kunasababisha nini? Kuchoka kunasababisha ulegevu kwenye maisha. Kuchoka kuna kufanya mtu awe mlegevu. Kuchoka kuna kufanya mtu awe mlegevu. Kuwa mlegevu inamaanisha ni kukosa bidii. Unatoka kwenye juhudi na bidii ya maisha yako, unakuwa mlegevu kufanya mambo. Roho ya kuchoka inakuletea ulegevu. Unakuwa ni mtu ambaye ni mlegevu. Na Biblia inasema mtu yoyote atendaye mambo kwa ulegevu hatafanikiwa. Mtu yoyote anayetenda mambo kwa ulegevu. Siri ya maisha iko hapa. Siri ya hatua iko hapa. Kuchoka kunakupa ulegevu. Ukiwa mlegevu, hautakuwa na bidii ya kupambana na kushughulika. Hautakuwa na bidii na mambo ya Mungu. Hautakuwa na bidii hata na maisha yako mwenyewe binafsi. Mithali ile sura ya 10. Mithali ile sura ya 10 na ule mstari wa 4. Mithali ile sura ya 10 na ule mstari wa 4. Biblia imeandikwa, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Kumbe tunaona umasikini unaanza ndani ya roho ya kuchoka, inampa mtu kuwa mlegevu. Ulegevu alionao inamtengenezea umaskini kwenye maisha yake. Atendaye mambo, ina maana mambo yoyote katika maisha yako ukiitenda katika hali ya ulegevu inakutengenezea umaskini. Na hapo ndipo jifunze na uelewa kwamba nikiwa kwenye hatua ya roho ya kuchoka nitakuwa mlegevu. Ina maana mambo yangu yote nitakayatenda nitayatenda katika hali ya ulegevu. Kuna watu ni walegevu, ni wadhaifu katika hata kulisikiliza neno la Mungu. Umaskini unaanzia hapa. Baada ya kuingiliwa roho ya kuchoka unakuwa mlegevu. Kila unachokitenda kwenye maisha yako unakitenda kwa hali ya ulegevu. Atendaye mambo kwa ulegevu atakuwa maskini. Kwa tunaona kumbe kutoka kwenye namna fulani ya umaskini, kutoka kwenye hali fulani ya ukosefu, kutoka kwenye hali fulani ya kuwa chini, ni kutoka kwenye ulegevu ambayo inasababishwa na kuchoka, ni kutokukubali uchoke, ni kutokukubali kuchoka kwa matukio ya aina yoyote, kwa mambo ya aina yoyote yanayokukabili kwenye maisha yako. Kwa maana ile roho ikiingia itakutengenezea ulegevu kwenye maisha yako. Ikikutengenezea ulegevu inakutengenezea umaskini katika maisha yako. Unapokuwa mlegevu unajitangazia kuwa maskini kesho. Namna kushughulikia umaskini wako, namna kushughulikia mambo ambayo yako sawa, ni kushughulikia mkono wa ulegevu, ni kushughulikia hii roho ya kuchoka ambayo inaleta ulegevu kwenye maisha.
Angalia hichi kitu, watu wa Mungu. Nasema unajua hii dunia sio rafiki kwetu. Dunia hii imekaliwa na muovu adui. Dunia ina matukio ambayo ni ya kuona kwa macho. Dunia ina matukio ambayo ni ya kusikia kwa masikio. Na asilimia matukio ya dunia hii unayaona na unayasikia. Yote hayo yanaweza kukuletea ile roho ya kuchoka ikaingia kwako. Ukaanza kuishi katika dunia hii, ukatembea na ile roho ya kuchoka kwa ajili ya matukio. Dunia kuna vitu vingi, kama hujapata kuviona wewe, vipo. Matukio ni mengi katika dunia, yanaanza hata kwenye familia zetu, yanaanza kwenye mambo mengi ambayo yanaweza akafanya uchoke. Na ndio maana kuchoka, you don't pretend about to be tired. Usijifanye kuchoka, usijifanye kwamba sijachoka. Ndio maana nilifundisha Jumapili iliyopita, kutoka kwenye roho ya kuchoka, jikubali mwenyewe kwamba umechoka. Jikubali na ujielewe na ujitambue kweli roho ya kuchoka imechukua nafasi. Usijifanye kuwa ngangari na jasiri wakati hii roho inaishi na wewe. Kuna namna utatoka kwenye hiyo spirit. Lazima kipi ambacho unachokitazama, kipi ambacho unachokiangalia kinakutengenezea hiyo hali ya roho ya kuchoka. Itakuletea udhaifu, itakuletea ulegevu, utakuwa mlegevu. Na mambo yote utakayofanya utakuwa mlegevu. Utakuwa mlegevu, na hatari sana kwenye maisha ya mwanadamu kuwa mlegevu kwenye matukio ya kimungu, kuwa dhaifu kwenye mambo ya kimungu, kuwa mlegevu kwenye mambo ya kimungu. Matukio yanayotokea kwenye dunia hii yanamchosha mtu, mtu anakuwa dhaifu, anakuwa mlegevu. Kumsaidia mtu yoyote katika maisha yake ni kumwangalia huyu mtu amebeba roho ya aina gani. Unaweza kumbariki mtu hata hela leo, lakini tayari ashakachoka, atakuwa dhaifu tu na atakuwa mlegevu tu. Lazima ukubali mwenyewe, ujielewe mwenyewe, roho ya kuchoka imechukua nafasi kwangu. Lazima nijitahidi kutoka kwenye hii, niitoe hii roho kwa namna yoyote, ili nitoke kwenye udhaifu, ili nitoke kwenye ulegevu. Sema amen. Mathayo ile sura 25. Mathayo ile sura 25. Neno hili linakuhusu wewe, linanihusu mimi, na linabeba faida yako mwenyewe kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Na unatakiwa ukubaliane kutoka kwenye hiyo hali kwa ajili ya wewe mwenyewe kujisaidia. Mathayo ile sura 25 na ule mstari wa 26. Mathayo 25 na ule mstari wa 26, Biblia imeandikwa, Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Mtumwa mbaya na mlegevu. Mtumwa mlegevu hana juhudi, ajipambanii, ajifunui kwa upande wa maisha yake. Mtumwa anasemeshwa na Bwana ambaye ni Bwana Yesu. Kila mtu ana utumwa kwa sehemu yake, na inategemea umebeba nini ndani yako ili uweze kuwa sahihi kwa sehemu yako. Huyu anaitwa mtumwa mlegevu, mbaya na mlegevu. Ameonekana kuwa mbaya na ameonekana kuwa mlegevu. Kwa nini? Alichopewa akukifanyia faida, alichopewa akikushughulikia. Kumbe haina maana ya kumpa mtu kitu, inatakiwa uangalie roho iliyomo ndani ya yule mtu. Kusaidia mtu yoyote, usimpe kwa sababu ni mtu. Must watch the spirit, roho inayosimama kwa wakati ule ndani ya yule mtu. Na hii ndio makosa mengi tunayakosea. Tunajaribu kutenda kwa ajili ya watu fulani, lakini hatuelewi roho iliyosimama ndani ya yule mtu.
Kuna mtu upokea kitu kwa sababu ana uhitaji, lakini tofauti ya kujishughulisha kulingana na kile alichokipokea. Anaweza akapokea kwa ajili ana uhitaji leo, lakini kama ndani yake kuna hiyo roho iliyomwekea, roho ya kuchoka, huyo mtu atakuwa ni mlegevu tu, hatafanyia kazi kila ambacho umemsaidia. Kuna mtu unaweza kumsaidia ukijua kwamba nimempa nafasi ya kuishi, labda nimempa kitu fulani kitamfanya aone juhudi ya kupambana kwa ajili ya mambo yake ya maisha. Hakika unajisumbua bure, maana ndani yake kuna roho ya ulegevu. Atakuwa mdhaifu tu, atakuwa mlegevu tu, maana roho ya kuchoka imo ndani yake. Eh? Nani ananielewa? Nipungie mkono. It's not a matter kwamba nimemleta hapa ndipo atasimama imara, nimempa hichi ndipo ataendelea, nimempa hichi ndicho atatenda. Hapana, tambua roho tu iliyomo ndani. Kuna namna watu wengi tumejaribu kufanya hivyo, lakini ile roho ya kuchoka ambayo iko kwake tu, yani auone amebadilika, auone amesimama, auone amefanya chochote, bado ni mdhaifu, bado ni mlegevu. Watu wa Mungu, kagua hii roho sana kama unataka mabadiliko kwako, kama unataka mabadiliko juu ya maisha yako, kagua hii roho sana. Je, inakuvamia? Ipo kwako? Utampa mtu leo kitu, unaweza kumpa mtu hata mtaji leo, akaanza siku mbili tatu, aendelee tena. Ukimuuliza mbona wewe tena kwenye biashara? Yani nitaenda kesho. Ni roho ya kuchoka iliyomo ndani yake, inampa udhaifu, inamfanya kuwa mlegevu, apige hatua kuendelea tena. Na hapo ndipo watu wengi adui anachukua nafasi ya kuumiza maisha ya watu wengi. Inua mikono yako miwili juu, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Inua mikono miwili juu, fumba macho, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Roho ya kuchoka isichukue nafasi ndani ya nafsi yangu, ndani ya roho yangu, ndani ya maisha yangu. Sema tena, Roho Mtakatifu naomba unisaidie, roho ya kuchoka isichukue nafasi ndani ya maisha yangu, ndani ya nafsi yangu. Nipe nguvu nyingine, nipe neema nyingine, kwa jina la Yesu. Makatira boko shapa. Sikiliza, Yesu alichukua watu watumwa watatu, kila mmoja alimpa talanta yake kwa namna yake, lakini mmoja alikuwa na roho hiyo tayari imeshamvamia. Alipopata ile talanta akuifanyia kazi. Biblia inaandikwa vizuri, akuifanyia kazi. How can you help someone ambaye amevamiwa na hii roho? Acha tu kusaidiwa, utajisaidiaje wewe mwenyewe kama hii roho imechukua nafasi kwako? Haleluya. Wewe mwenyewe utajisaidiaje kama hii roho imechukua nafasi kwako? Hautainuka tena, hautapambana, utakuwa mlegevu. Kuchoka, roho ya kuchoka inamfanya mtu kuwa mlegevu. Namba 3, roho ya kuchoka inaleta nini kwenye maisha ya mtu? Roho ya kuchoka inamuondolea mtu nguvu. Roho ya kuchoka inaondoa nguvu kwenye maisha ya mtu. Mtu akiwa amechoka, ile roho ya kuchoka inachukua nafasi ya kumuondolea mtu nguvu. Watu wa Mungu, nisikilize kwa makini. Kumbuka, maisha ya hapa duniani inategemea na nguvu iliyomo ndani yako. Hapa katika dunia hii tunaishi, maisha yetu yasimame yaende, inategemea na ile nguvu iliyomo ndani yetu. Dunia hii unavyoiona hivi, wewe unaiona kama ni dunia iliyosimama na iliyo tambarare. Dunia ina tambarare. Dunia ina kona nyingi. Dunia ina milima mingi sana. Dunia mashimo. Dunia ina mashimo, dunia ina mabonde, dunia ina milima, dunia ina miti mikubwa, ina misitu. Katika ulimwengu wa roho, ukifunuliwa macho kwa ajili ya dunia, utaona milima iliyoko mbele yako.
Kuna mtu katika dunia yako, kuna mlima ulioko mbele yako, sio mlima rahisi unavyofikiria. Na ndio maana leo hii kabla haujapanda kwenye mlima wako ili kufikia kilele cha baraka yako, roho ya kuchoka imechukua nafasi, nguvu haipo tena. Na hii dunia ili kuiweza unahitaji nguvu. Bila nguvu haiwezi dunia. Lazima uwe na sehemu ya nguvu ndani, na ile nguvu usitegemee itoke nje. Usitegemee nguvu itoke nje. Tegemea nguvu ambayo imo ndani yako na unaichochea wewe mwenyewe kwa ajili ya kukusaidia uendelee katika safari ya dunia hii. Utachoka asubuhi, utachoka mchana, utachoka jioni. Kwa kila unachokitenda kwenye maisha yako utachoka, kwa sababu tu ya milima iliyopo katika dunia hii. Dunia ina mashimo. Kuna wengine utakutana na mashimo, kuna wengine utakutana na milima, kuna wengine utakutana na kona, kuna wengine utakutana na njia ambayo ni ndefu sana. What you want, unachokihitaji, unahitaji nguvu ili usichoke. Na ile nguvu hauhitaji kwa jirani, ile nguvu hauhitaji kwa shangazi ama kwa mjomba, ile nguvu hauhitaji hata kwa mchungaji wako. Ile nguvu unahitaji ndani yako. Unatakiwa wewe mwenyewe ujichochee ile nguvu, kwa sababu let me tell you, maisha ya mtu kwa asilimia 95 inategemea yeye mwenyewe. It depends about you. Inategemea na wewe mwenyewe, haitegemei na mtu mwingine wa nje. It depends about you. Ukichoka wewe, umejichokea wewe mwenyewe na unajiharibia wewe mwenyewe. That's why you need a power ambayo ikusaidie kila wakati unapotembea katika dunia hii. Feel it, huwa unaisikia asilimia ya nguvu ambayo imebaki ndani yako. Naongea na mtu. Huwa unaisikia asilimia ya nguvu ambayo inabaki ndani, kwa maana hiyo nguvu ndio itakusaidia safari ya ujenzi, hiyo nguvu ndio itakusaidia safari ya wokovu, hiyo nguvu ndio itakusaidia safari ya biashara, hiyo nguvu ndio itakusaidia mapambano ya majaribu ya hapa na pale, hiyo nguvu ndio itakusaidia hatua zako ya mambo mengi. Bila hiyo nguvu katika dunia hii utachoka, unaweza ukaiacha familia yako. Utachoka, unaweza ukakimbia kitu ambacho kitakubariki kesho, lakini ukakiacha leo kwa sababu nguvu ile umeisikia haimo tena ndani. Mtu mmoja aseme amen. Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 20 natuambia hivi. Rama katiri boko shapa. Waefeso ile sura ya 3 na ule mstari wa 20, hichi ndio kitu ambacho huwa mimi natamaniki kukisikia kila wakati ndani yangu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mtu yoyote mwenye asili ya kiroho lazima uwe na sense ya kufeel umebaki na asilimia ngapi ya nguvu. Ukiwa na simu yako hii, nguvu ya simu ni betri ya simu inapokuwa iko full. Betri ya simu ndio itakupa asilimia. Kila unapotembea unakagua simu yako, kwa asilimia hizi nitafika mpaka saa 7, kwa asilimia hizi nitafika mpaka saa 10, kwa asilimia hizi nitafika mpaka saa 5 za usiku sifiki. Ili simu yako iendelee kuwa on, iendelee kuwa hewani mpaka saa 6 za usiku, unatakiwa ufanye nini? You have to recharge it. Hallelujah. Itabidi simu uipeleke uicharge simu iendelee kuwa hewani. Na ndivyo mwanadamu alivyo. Mwanadamu lazima uwe na feel ile nguvu, kuwa mtu wa kujitahidi kuisikia ile nguvu iliyomo ndani yako imebaki asilimia ngapi. Nani anayesema amen? Imebaki asilimia ngapi? Zile asilimia za ile nguvu ambayo unaisikia ndani Ndio itakusaidia hatua yako ya wokovu, itakusaidia hatua ya kila kitu unachokifanya. Na ile nguvu hauipati kwa jirani, ile nguvu unaipata kwa Mungu tu. Na hapo ndipo utahitaji kuchaji nguvu yako. Ni namna ambavyo utakapojisogeza haraka sana mbele za Mungu. Ni namna ambavyo utakavyomtafuta Mungu kwa haraka sana. Ni namna ambavyo utakavyoamua kurejea tena kwa namna sana kwa ajili ya wewe na Mungu, pasipo kuangalia. Acha nikwambie hivi, magumu ya aina yoyote, mazingira ya aina yoyote yanayomzingira mwanadamu yakampa hali ya kumchosha, yakampa hali ya kukata tamaa na kuchoka, yale mazingira ukiangalia yatakuchosha na utakufa. Ukitaka uwe mtu ambaye utaweza kushinda, usiangalie mazingira, sikiliza kwanza nguvu ipo asilimia ngapi ya kuweza kukusaidia kupambana na haya mazingira ambayo yanakuzunguka, ya kuweza kusaidia kupambana na haya matukio ambayo yanakupata. Ukiona hii nguvu haipo, usipambane na mazingira, tafuta Mungu. Maana nguvu ya kwanza kwenye maisha ya mwanadamu is only God. Mungu pekee ndio nguvu ya kwanza kwenye maisha yetu. Tunazo nguvu nne, lakini nguvu namba moja ni Mungu. Lazima ukubali kumtafuta Mungu, angalau akuongezeka nguvu tena, alichaji nguvu yako tena, akupe nguvu tena. Kadiri Mungu anavyokupa ile nguvu tena, na ndivyo mazingira yale yanaanza kutengenezwa kidogo kidogo bila wewe kushughulikia. Ndio maana Biblia inasema hivi, atukuze Mungu ambaye atupae kufanya mambo mengi kwa tofauti na jinsi tunavyoomba, tofauti na jinsi tunavyowaza, kwa kadiri ya ile nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa namna ya ile nguvu, ile nguvu ikianza ndani, ndio nguvu inaanza kusupply. Nguvu ya Mungu ni kama transformer ya umeme. Transformer ya umeme ikipokea nguvu, inaanza kusupply umeme mtaa ule, ina supply umeme mtaa ule, ina supply umeme mtaa ule. Ile nguvu ikiingia ya Mungu ikarejea, inaanza kusupply. Mazingira ya namna hii yanaanza kuondoka, hali ya namna hii inaanza kuachia, magumu yanaanza kuachia, kilichofungwa kinaanza kuachia. Unaanza kuona upenyo bila wewe kutarajia, kwa sababu umerichaji nguvu ya Mungu ndani yako tena. Ananielewa aseme amen zaidi ya jirani yake. Haleluya. Reka poko shana rabo shapa. Nani anasema amen? Hebu mpigie Bwana Yesu makofi ya nguvu. Hayo sio makofi ya kupokea. Nataka nisikie makofi yenye nguvu na vigeregere ili upokee nguvu kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu tena kwa damu ya Yesu. Mungu wangu, sisikii watu ambao wako tayari. Pokea nguvu ya kwa damu ya Yesu. Rapoko shapa. Take it in the mighty name of Jesus. This is our secret. Hii ndo siri ya maisha ya muumini ambaye ana ufahamu wa kiroho. Mgeukie mwenzio mwambie wewe ni muumini mwenye ufahamu wa kiroho. Mshike tu mkono. Mwambie wewe ni muumini mwenye ufahamu wa kiroho. Muumini mwenye ufahamu wa kiroho huwa anajisikia yeye, sio lazima mtu akwambie. Unajisikia wewe mwenyewe. Asilimia ya nguvu hii haiwezi kunipeleka mpaka Disemba. Haiwezi kanifanya nikafanya mambo makubwa. Hiyo it depend on you. Haidepend kwa mtu mwingine, maana kazi na kuhusu wewe. Mshike mkono mwambie mtu kazi na kuhusu wewe. My God, nani anampigia Yesu makofi hapa? Mshike mkono tena mwambie kazi na kuhusu wewe. Rakandiriboko shapa. Ukifungua Ezra ile sura ya 10, randiriboko shakapa. Ezra ile sura ya 10, rikataka mandiriboko shakaraba. Ezra ile sura ya 10. Hapa hapa ndo nataka niishie, nianzie hapa, nitasimama kidogo nimwelekeze mtu mmoja na Mungu amsaidie leo.
Ezra ile sura ya 10 na ule mstari wa 20 na ule mstari wa 4. Ezra ile sura ya 10 na ule mstari wa 4, Biblia inasema hivi: inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe, na sisi tupo pamoja nawe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Inuka, kwa maana shughuli hii inakuhusu wewe, na sisi tupo nyuma yako. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Can you tell your neighbor? Unaweza kaambia jirani yako sauti ya upako, mwambie inuka, familia yako inakuhusu wewe. Unaweza kumwambia mtu ya kwamba inuka, familia yako inakuhusu wewe, maisha yako yanakuhusu wewe. Rakati ramayenderebokoshakapa. Unaweza kumwambia mtu kwamba dunia hii inakuhusu wewe, inuka usichoke. Haleluya. Unaweza kumwambia mtu kwamba inuka, familia yako, kazi yako, maisha yako yanakuhusu wewe. It's not another one, it's only you. It's not another one, it's only you. Whatever you think inakuhusu wewe. Inakuhusu. Anakwambia sisi tuko nyuma yako, lakini inakuhusu wewe. We are behind of you, but it depends about you. Inakuhusu wewe. Ukichoka hapa, sisi tutakuacha. Ukichoka hapa, sisi maana ni ya kwako wewe, si ya kwetu. Tukikuona umeinuka, hapo ndipo tutakuwa na wewe, maana inakuhusu wewe. Mtu mmoja naomba roho ya kuchoka itoke kwako. Roho ya kuchoka iondoke. Mazingira yoyote yanayokuchosha, maisha yoyote yanayokuchosha, hali yoyote inayokuchosha, station yoyote inayokuchosha, matukio yoyote yanayokuchosha, inuka, maisha yanakuhusu wewe kwa jina la Yesu. Pokora baba yeketera mama yapa. Tarabo, hiyo mikono yako inapoinuliwa juu, ninakuombea neema. Mikono hiyo inapoinuliwa juu, naiombea neema. Usiangalie mazingira yanayokuzunguka, usiangalie hali inayokuzunguka, usiangalie mapito unayopitia, usiangalie matukio yaliyokupata. Maisha inakuhusu wewe. Inuka. Okorina mama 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 mama. Sherebo sherebo shenderebo shenderebo shekenderebo shenderebo shenderebo. Okorina mama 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 mama. Hey. Oh. Kwa nini nijitie nguvu mwenyewe? Kwa nini jipe moyo mwenyewe? Naongea na Ezra wa leo, naongea na Ezra wa Maraboko shatapa. Kopa mama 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 maraboko shetetete. Rekete rabashaka papa. Unapoinua mikono yako juu na tabiri juu yako mchana wa leo. Unapoinua mikono yako juu na tabiri juu yako mchana wa leo. Oh. Natabiri nguvu ile nguvu iliyokuinua mwaka juzi, Bwana aimultiply leo. Ile nguvu iliyokufanya ukajenga, Bwana aimultiply leo. Ile nguvu iliyokufanya ukamaliza chuo, Bwana aimultiply leo. Ile nguvu uliyelea watoto wako, Bwana aimultiply leo. Ile nguvu ambayo uliweza kufika hadi umri huo, Bwana aimultiply leo. In the name of Jesus. Oh. Pokorina mama raboko shapa. Jipe moyo mkuu. Jipe moyo mkuu mama. Jipe moyo mkuu baba. Jipe moyo mkuu kaka. Jipe moyo mkuu. Na tamka ile nguvu Bwana ichochee iwe maradufu kwa jina la Yesu. Do not allow to be tired. Usikubali kuishia njiani. Usikubali kuchoka. Shakapori na matereboko shapa. Tara mama mama raboko shapa. Pokori na mama ndereboko shapa. Sete kapa. Kwa kadiri ya ile nguvu ifanyayo kazi ndani yetu, ile nguvu ndio na ifanye kazi ndani yako, ikupe safari uendelee tena kwa jina la Yesu. Nani anampa Yesu makofi hapa? Nani anaongeza makofi iliyojaa vigeregere na shangwe? Nani anaongeza makofi yenye shangwe na vigeregere hapa? Nisikie kelele yenye nguvu. Nisikie kelele yenye nguvu na vigeregere. Haleluya. Okoroboshana mama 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 mama. Oh, thank you Lord. Thank you Jesus. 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 God bless you. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Raka poko shekete karama mandere boko shakapa. Poko rina mama yakateri karaboko shakapa. Watu wa Mungu, nguvu hiyo ikiondoka kwako, hakuna utakachofanya tena. Dunia hii you need power. Mashambulizi ni mengi ambayo yanakuondolea nguvu. Matukio ni mengi ambayo yanakuondolea nguvu. Ezra anaambiwa inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe. Ukianza kujua kwamba kila ukitendacho kinakuhusu wewe, maisha, tukio, mambo unayofanya ni wewe ndo mwajibikaji namba moja, si kulaumu mtu mwingine. Wewe ndo namba moja ambaye, na maana itasikitisha kwa mama aliyoko hapa, kwa baba aliyoko hapa, unafika hatua familia inaharibika, watoto wanaharibika, mambo yanaharibika, alafu wewe unaona kawaida. Inuka, mambo hayo yanakuhusu wewe. Ni wewe ndio unahitaji usimame. Unahitaji usimame uombe. Pokea ile nguvu tena. Watu wa Mungu, mtu asikudanganye kwa habari ya maombi. Ukiona kiu ya maombi imekatika, ni hatari sana kwenye maisha yako. Ile nguvu, maana maombi ni kitu namba moja kinachochochea nguvu ndani yetu. Kama uombi, ile nguvu imepotea, kuchoka kutakushinda. Kama una muda wa kuhudhuria ibada, ile nguvu inapotea. You'll fail.
Choka, nguvu ya Mungu iliyomo ndani yako ndiyo itakusaidia kwenda. Jitahidi sana, sikiliza nguvu hiyo inafanya kazi kwa kiasi gani. Sikiliza watu wa Mungu, Ayubu anakuambia hivi. Ayubu ile sura ya 10 anakuambia hivi. Ayubu ile sura ya 10, Ayubu anasema hivi. Ayubu anasema hivi: nafsi yangu inachoka na maisha yangu, sitajizuia kuugua kwangu, nitanena kwa uchungu ya roho yangu. Ayubu nafsi yake imechoka na maisha yake, anakuambia sitojizuia, sitojizuia. Usijipretend unapokuwa kwenye majira hayo. Sitojizuia kuugua kwangu, nitanena kwa uchungu ya roho yangu. Nafsi yangu imechoka na maisha yangu. Leo watu wengi maisha yao yamewachosha, yamewaweka mbali na Mungu. Matukio ya maisha yako imekuchosha, umekuweka mbali na mambo ya Mungu. Leo kuna watu wanafanya kuwa busy mambo yao binafsi, wanaacha kuwa busy na mambo ya Mungu kwa sababu amechoka na maisha yake. Maisha yako ni yako wewe, na siri ya maisha ni Mungu. Life is God. Hiyo ndo siri ya maisha. Wakati wowote unapochoka na maisha, halafu maisha haya hayo yamekukimbiza na mwenye maisha ambaye ni Mungu, unaenda kuangamia. Ukifika wakati wowote ambapo unahisi nafsi yako imechoka na maisha yako, alafu maisha hayo yanakukimbiza mbali na Mungu ambaye yeye ndiye mwenye maisha, ujue unaenda kuangamia. Ukisikia nafsi yako imechoka na maisha yako, ingia kwenye maombi, omba. Omba ili Mungu akupe nguvu tena ya kuyaweza maisha. Maana hakuna aliyeweza kufaulu maisha. Hayupo aliyefaulu maisha. Usione mfanyabiashara ambaye yupo mjini ukahisi yeye yuko bora katika maisha, na ukaona uende ukamuombe hela. Naweza nikakwambia mfanyabiashara akawa na shida nyingi sana kuliko wewe. Maana mfanyabiashara asilimia wengi wana mikopo ya madeni, mabenki na mabenki inawasumbua. Mfanyabiashara anaweza kaja kwangu ananiombea, baba naomba uniombee, nina madeni mengi, lakini nje amepaki gari nzuri. Amepaki gari nzuri, ukimwona utataka umparamie, umuombe hela, lakini madeni yanayomsumbua ni mengi. NMB namdai, CRDB namdai, sijui nini Finca namdai, sijui nini namdai. Anasumbuliwa sana, amechoka na maisha yake, anahitaji msaada wa Mungu. Kuna mtu ananielewa hapa? Anahitaji msaada wa Mungu kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo unafikiria nini? Anatakiwa awajibike kwa Mungu yeye mwenyewe. Na ndio maana kuwa makini sana na sitemani hichi kitu. Ukimwona mtu mfanya biashara labda na gari, unaanza kusogelea kumuomba hela, au mjui the way ambavyo anashughulika, anateseka kwa ajili ya maisha yake mwenyewe. Ni mbaya sana. Na ndio maana hicho kitu kanisani unapokuwa yani una hiyo taarifa, yani mtu anakuja na kuomba hela, niletee mimi taarifa, niambie, njoo unipe mimi taarifa. Kuna mshirika anazoea kuniomba hela. Usimuone mfanya biashara ukahisi kwamba yuko sawa, ameshachoka na yeye, madeni yanamsumbua. Wengi sana tunawaombea ofisini, unashindwa umtatulieje tatizo lake. Ukimwambia simama kwa Mungu, hayuko busy na Mungu. Ukimwambia uzurie ibada, hayuko, hana muda. Unashindwa utamsaidiaje? Maana ukitaka maisha yanakuhusu wewe, lazima rudi kwenye neema ya kumwomba Bwana. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Watu wa Mungu, tuiondoe hii roho. Nini madhara? Ni madhara gani? Ni madhara gani inayompata mtu aliyechoka? Ni madhara gani? Andika vizuri. Inayompata mtu aliyechoka. Ni madhara gani inayompata mtu aliyechoka? Na ndio maana naomba sana, kama Ayubu alisema hatajizuia kuugua kwake, hatajizuia kwa sababu alijijua nafsi yake imechoka. Alikuwa akiugua akimwomba Mungu. Anakuambia nitanena kwa uchungu ya roho yangu, Na ndio maana kuna mtu mwingine ukimkuta anaomba na nena rababasha papa, anajua nimechoka, ananena kwa ile uchungu, anajua nafsi imechoka. Usijizuie, kuna madhara makubwa sana ukiishi katika dunia, ukitembea katika maisha haya ukiwa umebeba roho ya kuchoka. Kuna madhara makubwa sana ukiwa unakaa ama unaishi pasipo na ukijijua unabeba roho ya kuchoka. Ogopa madhara hayo. Madhara namba moja. Madhara namba moja, utampa nafasi adui ya kukushambulia. I mean this, ni rahisi sana adui akushambulie. Mtu yoyote ambaye amechoka, roho imechoka, madhara namba moja, adui atapata wepesi wa kushambulia maisha yako. Na watu wa Mungu, mtu aliye na nguvu sio rahisi kushambuliwa na adui. Kwa maana nguvu inakupa matumaini hata kama huna. Nguvu inakupa furaha hata kama huna. Nguvu inakupa bidii. Roho ya kuchoka ikichukua nafasi, adui ni rahisi sana akushambulie. Atakushambulia kila kona. Atakushambulia akili zako, atashambulia mawazo yako, atashambulia kila sekta, adui atakushambulia. Na ndio maana leo hii kuna watu walikuwa wako imara sana, tena alikuwa imara kweli kweli. Ukimwona majaribu yakitokea anasimama imara, ukimwona mambo yakitokea yuko imara, lakini alipo roho ya kuchoka ilipochukua nafasi, amekuwa dhaifu kushambuliwa. Kila aina shambulizi linampiga, kila aina shambulizi linampiga. Shambulizi ya biashara kuwa ngumu linampiga, shambulizi la madeni linampiga. Adui alianza kukushambulia tu ni pale ulipochoka. Na ndio maana leo mapigo ya adui, silaha za adui, risasi za adui zimekuchanganya akili. Kwa sababu gani? Ulipochoka tu ndipo naye alianza kushambulia pale. Kuwa makini sana unapokuwa umechoka. Hebu fungua Samueli wa pili. Samueli wa pili ile sura ya 17. Ogopa sana kuchoka. Na ndio maana ukijisikia umechoka tu kwa hali fulani, jirudishe haraka kwa faida yako. Tena haraka sana. Adui anakungoja tu, anakusubiri tu uwe umechoka. Samueli wa pili ile sura 17 na mstari wa pili, Biblia imeandikwa, nami nitamshambulia wakati atakuwa amechoka. Nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka. Shambulizi la adui alikwenda kumpiga wakati akiwa na nguvu. Hakuna rais Mkristo yoyote, kiongozi yoyote, mchungaji yoyote apigwe akiwa kwenye system, akiwa na nguvu. Adui shetani, adui mchawi, pepo, mganga, shambulizi lolote aliweze kumpiga mtu ambaye yuko imara. Ukiona leo maisha yamesha kupiga hali fulani, umekuwa ni unaogopa maisha yako, yani matukio yani yamekupiga, ni pale tu ambapo roho ya kuchoka ilipoingia. Shetani atakusubiria tu uchoke, maana anajua asili ya mwanadamu, roho ya kuchoka ipo. Akisafiri muda mrefu kimaisha atachoka, akipatapata matukio fulani akichoka. Tekarama yendere boshapa. Shetani anajua, na ndio maana katika vitu na sisi wa Kristo tunatakiwa tuwe na akili na maarifa sana. Ni roho ya kuchoka, ni roho ya kuchoka. Sio rahisi mtu kuendelea na bidii ile ile, sio rahisi mtu kuendelea na moyo ule ule, sio rahisi mtu kuendelea na ile shamra shamra ile ile. Na ndio maana huwa anajikumbusha, hii bidii yangu sio ile, hii hatua yangu sio ile. Ndio maana kuna washirika watakuja leo siku mbili, siku tatu, siku nne, baadaye anachoka kuzuia ibada, labda kukosa nauli, labda tu mama ya maisha, labda tu fulani amechoka. Akichoka shetani anashambulia pale. Mtu yoyote ambaye atakayeweza maisha ni kuilinda nguvu yake. Kama utaweza maisha yako, ni wewe ambao una uwezo kuilinda nguvu yako. Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Na uwezo wa kwenda, na ndio maana tusinene kama watu sikuwa na ufahamu. Ndio maana Biblia inatuambia hivi, muweni na akili pia muwe wajanja na kuwa wapole. Akili ya kutambua kwa kweli hapa nguvu zimeisha. Utakiwa kuanza mengine, itafute ile nguvu yako. Ingia kwenye maombi uombe. Ingia kwenye mfungo ukiweza, funga, omba. Tafuta ile nguvu, maana nguvu ikipotea, ukichoka, adui atakushambulia kiurahisi. Na ndio maana matukio ambayo ilikuwa ya kupigi zamani yanakupiga leo. Vitu ambavyo vilikuwa vikutesi zamani vinakutesa leo. Vitu ambavyo ukivisikia unaona kawaida, leo vikivisikia unaripuka. Mambo ambayo ukiyaona unaona kawaida, leo ukiyaona unaripuka. Nini? Umechoka. Kila kitu hauwezi kukibeba tena, adui anakushambulia. Nani anayesema amen? Angalia uko kwenye wakati gani. Utashambuliwa kila sekta kwa sababu ya kuchoka. Utashambuliwa kikazi, utashambuliwa ndoa, utashambuliwa biashara, kwa sababu tu roho ya kuchoka imechukua nafasi. Namba 2, madhara inayompata mtu aliyechoka. Namba 2. Namba 2, utakuwa mtu wa hasira. Utakuwa mtu wa hasira. Mtu aliyechoka, hasira huwa inachukua nafasi sana. Ukiona mke wako amechoka, mume wako amechoka, bosi wako amechoka, asipotambua, asipo control, ana hasira kuliko unavyofikiria. Ana hasira mpaka unashindwa kuelewa hizi hasira zinatoka wapi. Ameshachoka. Hasira ya mtu aliyechoka huwa ni mbaya sana. Hasira ya mtu aliyechoka huwa ni kali. Ni hasira ambayo huwa haongeagi taratibu. Ni hasira ambayo anaongea kwa nguvu. Niache. Kachoka. Nani ananielewa? Amen. Kuchoka kunaleta hasira. Andika vizuri. Mtu aliyechoka anakuwa na hasira. Na hapo ndipo adui anapata, anakuingizia roho. Kuna watu mpaka leo alipochoka amekuwa na roho ya hasira. Kuna mtu leo ashakajichokiaga na maisha. Na ndio maana usimwendee kila mtu. Kuna watu washakajichokea zao na maisha yao. Yaani ana hasira, hasira mpaka inakuchokonoa, umpige, unaambia piga tu uue, kwa sababu ashajichokea na maisha. Hivi naongea na mtu hapa? Sema amen. Sema nakataa hiyo roho. Sisikie sauti yako. Sema nakataa. Sema tena nakataa. Sema nakataa. Sema kwa sauti, sema nakataa hiyo roho. Nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Kila hasira iliyokaa ndani yangu kwa sababu ya roho ya kuchoka, sema toka. Toka ndani yangu. Toka ndani yangu. Toka ndani yangu. Sema tena, kila hasira iliyokaa ndani yangu kwa sababu ya roho ya kuchoka, ninaamuru hiyo hasira toka ndani yangu. Toka ndani yangu. Toka ndani yangu. Mara moja. Sisikii sauti ya watu wako serious hapa. Mara moja. Mara mbili. Ya tatu. Mara moja. Mara mbili. Ya tatu. Mara moja. Mara mbili. Ya tatu. Iongee kwa sauti mpaka uishi kutoka. Ya kwanza. Ya pili. Ya tatu. Rudia kwa sauti ya ndani. Namba moja. Toa sauti ukiachama kwa nguvu. Moja. Mbili. Tatu. Haleluya. Anakuwa na hasira. Hatujui kilichomchosha, labda magonjwa yamemchosha. Unajua mtu anaweza kachoka na magonjwa. Na ndio maana asilimia ya mtu aliyeumwa muda mrefu au magonjwa ya muda mrefu na akijua, na ndio maana utashangaa asilimia watu wenye pressure ama sukari, maana ni ugonjwa wa muda mrefu, Kinachoingia pale nini? Inamchosha ile hali, hasira na kamata nafasi. Haujanielewa ninachokifundisha? Hamjanielewa? Amen. Mama, unanielewa vizuri? Utasema mtu mwenye sukari kwa nini hasira? Hapana, ni ile hali imemchosha, kule kuumwa kumemchosha. Kukuchoka huwa kunampa mtu hasira, unamkuta anakuwa na hasira maana amechoka na ile hali. Ai. Kuchoka huwa kunaleta hasira. Unashangaa mama ishagachoka ndani huko, kama mkeo ishachoka, kama mume wako ishachoka, yani mwanaume ishachoka na maisha, akiingia ndani mtoto akimsogelea ana hasira mwanaume mpaka unashangaa. Yani baba ana hasira mpaka yani mtoto aweze kumfurahia babake. Baba ishagachoka na maisha. Ema tuko sambari hapa. Naongea na mtu hapa. Hiyo roho itoe. Kama hautashughulikia hichi kitu, utakuwa mtu mwenye roho ya hasira. Haucheki tena. Kila kitu ni hasira. Maana umeishajichokea. Maisha yako yamekuchosha. Sasa mtu mwingine anakuja na kuletea mzigo. Ndio maana usiolewe na mwanaume ambaye kashajichokea maisha, na usioe mwanamke ambaye kashajichokea maisha. Ya kwake yamemchosha, afa ingize na ya kwako, ndo amechoka plus 3. Hasira zilizoko pale ni za hatari. Watu wa Mungu, naomba shughulikie hichi kitu kama unataka amani yako. Shughulikie hichi kitu kama unataka maisha yaende. Haleluya. Ameshajichokea na mambo mengi. Hasira inachukua nafasi. Naomba nisisome sana kwa sababu muda wangu umeniacha. Naomba nikupe andiko utaisoma nyumbani. Kutoka ile sura 32 na mstari wa 10. Kutoka 32 mstari wa 10. Kuchoka ni hasira. Mungu mwenyewe alichoka na taifa la Israeli, akawa na hasira juu yao, akaambia nitawapiga. Kuchoka kunaleta hasira. Namba 3, kuchoka kunaleta nini? Kuchoka kunaleta ukali. Mtu aliyechoka huwa anakuwa ni mkali sana. Mkali, ni mkali kwa sababu amechoka. Zaburi ile sura ya 37 na ule mstari wa 35. Mtu aliyechoka anakuwaga mkali. Hata kama ni mtoto mdogo amechoka tu, ameumwa, amechoka. Ukimwambia kitu anakupiga kofi yeye mwenyewe, amechoka, inakuwa mkali. Kuchoka kunaleta ukali. Ukiona ukali unaanza, jikague, ile roho ya kuchoka imechukua nafasi. Kuna mtu ananipata? Kuna mtu ananielewa? Ukianza kujigundua wewe mwenyewe, ndio maana maisha yako yanakuhusu wewe. Ukigundua ukali umezidi, jua hapa kuna kitu kimekuchosha. Hello, hapa kuna kitu ambacho kimekuchosha, ndio maana ukali umezidi. Sema amen. Namba ngapi? Namba ngapi? Namba 4. Roho ya kuchoka kunaleta nini? Kuchoka kunaleta hali ya kutokujihusisha. Mtu aliyechoka huwa hajihusishagi tena. Hajihusishi kabisa. Ukimwambia unaona tu yupo tu, hajihusishi maana amechoka. Ni hatari sana. Mtu aliyechoka huwa hajihusishi tena. Kwa nini amechoka? Hawezi kujihusisha tena. Hajihusishi na lolote lile. Ukimwambia hivi na mwambia hivi mwenzio, yeye hamna, kachoka huyo. Namba 5. Namba 5, mtu aliyechoka kunaleta nini? Kuchoka kunaleta kuchukia. Mtu anayechukia, unakuwa mtu wa kuchukia. Unachukia watu, unachukia mavazi yako, unachukia chakula, unachukia kukaa kwako, unachukia kulala. Naongea na mtu hapa. Mtu aliyechoka huwa anachukia kukaa, anachukia kusimama, anachukia watu, anachukia mavazi, anachukia kila kitu, amechukia. Yani anachukia. Ukimwambia si ule yani anachukia, anachukia, anachukia. Kwa sababu gani? Amechoka. Sema amen. Kuchoka kunamfanya mtu anakuwa kuchukia chukia kila wakati. Namba ngapi tunaenda? Namba 6. Kuchoka kunamfanya mtu arudi nyuma. Kuchoka, madhara ya kuchoka kunamfanya mtu arudi nyuma.
Unaona mtu alikuwa na bidii, alikuwa na hatua ya maombi, ashagarudi nyuma, aombe kama zamani. Alikuwa ni mtoaji mzuri, aishagarudi nyuma, atoe kama zamani. Alikuwa ni mtu ambaye ana bidii ya kushuhudia, lakini aishagarudi nyuma, ashuhudii kama zamani. Alikuwa ni mtu mwaminifu kwenye mambo ya Mungu, aisharudi nyuma, si mwaminifu tena, aishagachoka. Alikuwa ni mtu ambaye anajibidisha sana kwenye mambo ya Mungu, aisharudi nyuma, afanyi hivyo tena. Kuchoka kunafanya mtu anarudi nyuma. Ukiona unarudi nyuma, ujue ni roho ya kuchoka imechukua nafasi. Alikuwa ni mtu anabidii sana na mambo ya kazi yake, lakini aisharudi nyuma. Nini? Amechoka. Ogopa sana roho ya kuchoka, ni mbaya sana. Namba 7. Namba 7, mtu aliyechoka anakuwa ni mtu mwenye kuzira. Madhara, mtu aliyechoka ni mtu mwenye kuzira, anazira kabisa. Unaweza kumwambia kitu anakizira, amejichokea zake, kachoka. Ukiona mtu huyo madhara hayo, utaona unakuwa ni mtu wa kuzira, umechoka. Umechoka na maneno ya mtu, umechoka na hali fulani, umezira. Kuchoka kunaleta kuzira, ni madhara yatakupata kama hautashughulikia roho ya kuchoka. Itakuhusu mwenyewe kushughulikia roho. Usipoamua kushughulikia kwa faida yako mwenyewe, haya yote madhara nayokuambia yatakuwa ndani yako na yatakuua mwenyewe. Unatakiwa ushughulikie kwa makini. Sema amen. Namba ngapi tunaenda? Namba 8, kuchoka. Madhara ya mtu aliyechoka huwa hawezi kubeba mzigo tena. Hawezi kubeba mzigo tena. Madhara mtu aliyechoka hawezi kubeba mzigo tena. Akiwa ni mfanyakazi uliye naye, kama amechoka, ukimwambia fanya hichi hawezi. Akiwa ni mke wako, ukimwambia tenda hili hawezi. Akiwa hawezi kubeba mzigo. Mzigo, kuna mtu ana mzigo wake mwenyewe. Hautaweza kubeba mzigo wako wa maisha yako. Umeshachoka. Huwezi tena kubeba hata ile jukumu lako mwenyewe ulibebi. Jukumu, mnajua mtu aliyeolewa ana majukumu yake na mtu aliyeoa ana majukumu yake, mfanyakazi ana majukumu yake. Lakini ukichoka hautabeba mzigo wako tena, hautabeba majukumu yako tena, utakuwa kawaida. Hauwezi kubeba mzigo wote kwa sababu umechoka. Watu wa Mungu, narudia tena, nataka ushughulikie roho ya kuchoka. Na kuishughulikia roho ya kuchoka, usijifanye kama hujachoka. Jitambue mwenyewe umechoka, uishughulikie kwa faida yako mwenyewe ili uweze kusimama tena kwa faida yako mwenyewe. Usiposhughulikia kwa faida yako, haya matukio yote yatakaa kwako, utayaona na yatakutesa mwenyewe, na hatimaye siku ni kuangamia kwako. Namba ngapi tunaenda? Namba 9, atendi tena kwa bidii. Atendi tena kwa bidii. Amelaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Amelaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kuchoka madhara, unakuwa hautendi tena kwa bidii, na ni mbaya sana maisha ya Mungu ama maisha yako binafsi, ukawa unatenda kwa mkono ulegevu, hauna bidii tena. Unaona, akitenda kitu anaweza akatenda, lakini si kwa bidii tena. Anaweza akafanya si kwa bidii tena. Nini? Amechoka. Namba 10. Namba 10 inasemaje? Namba 10 tunaingia, atakuwa mtu wa kununa. Kununa ni tofauti na kuchukia. Mtu wa kununa huwa tunawaita watu wenye gubu. Watu wenye gubu wananuna tu. Ukishaona mtu maisha yake ishabadilika, midomo ishabadilika, sura ishabadilika. Yaani kuna watu wamezeeka na umri wao ni mdogo, kwa sababu ya roho ya kuchoka inamfanya anakuwa ananuna nuna tu. Ananuna, ananuna, ananuna. Hebu kemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Nani yuko tayari kupiga hatua hapa? Sema amen. Yaani cha kufanya na kuwa mtu wa kununa. Ya unanuna nini? Umechoka. Usikubaliane na roho ya kuchoka, utakufanya uzeeke. Roho ya kuchoka ni hatari. 11. 11 na ya mwisho, mtu aliyechoka, hatua ya mwisho inayofuata, anakufa kabisa. Ina maana anasubiria kufa, anakufa. Ukiona mgonjwa uliye naye amekwambia niacheni, jua huyu anaenda kufa. Akikwambia niacheni, ukimpa uji hataki. Ukimwambia kula niacheni, ukimwambia chochote kile hataki.
Ujua hapa hatua ya mwisho ni kwenda kufa. Hatua ya mwisho ni kwenda kufa. Kwa hiyo watu wa Mungu, kama unataka kufa, kaa na ile hali ya roho ya kuchoka na uende nayo. Kama unataka kufa katika ndoa, katika kazi, katika biashara, katika familia yako, katika huduma, katika mambo yoyote ya maisha yako, kaa na hiyo roho ya kuchoka na uende nayo. You will die, utapotea katika ramani ya maisha. Ukitaka uinuke tena, jitahidi. Ndio maana Mithali inatuambia hivi. Mithali inatuambia hivi. Liniombe na mtu hapa. Mithali ile sura ya 24 na ule mstari wa 10, Biblia inatuambia 24 mstari wa 10, Biblia inatuambia hivi. Inatuambia ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Ukiona mtu ambaye ameshazimia tayari, hawezi tena kupambania familia yake, hawezi kupambania ndoa yake, hawezi kupambania watoto wake, hawezi kupambania mambo ambayo yanaenda vibaya, ujue mtu nguvu alizonazo ni chache. Huyo mtu amepoteza nguvu, ndio sababu hawezi kupambania tena. Naomba kwa muda huu na dakika hizi, wewe mwenyewe unajitambua upo kwenye hali gani. Kama upo kwenye situation ya kuchoka, kuna baraka ziko mbele, kuna faida maisha yako yako mbele. Watu wa Mungu, maisha ni fumbo ya Mungu. Nisikilize, nataka niombe na mtu. Maisha ni fumbo ya Mungu. Maisha ni fumbo ambayo huwezi ukaijua na ukaielewa mpaka tu utakapokubali kumsogelea Mungu na kumkabidhi Mungu. Ndio maana Mungu akasema msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, mtavaa nini. Alikuwa na maana sana, maana anajua mtu yoyote wa kiroho na aliyeokoka, Mungu hayuko mbali na maisha yake. Akawaambia Waisraeli neno moja kubwa na nzuri sana. Aliwaambia hivi, Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Inamaanisha kwamba msichoke kwa ajili ya Wamisri, msichoke kwa ajili ya mazingira ambayo mnayaona hapa, msichoke kwa ajili ya hali unaipata hapa. Hii hali unaiona leo, kesho itakuwa hivyo. Hii hali unaiona leo, kesho itakuwa tofauti. Ukichoka, ukaanza kuchoka, ndo hii madhara itakupata. Utashambuliwa, atashambuliwa, utashambuliwa katika ndoa yako, utaikimbia ndoa wewe. Utashambuliwa katika huduma, utakimbia huduma. Utashambuliwa katika familia, utakimbia familia. Utashambuliwa katika biashara, utakimbia biashara yako. Adui atakushambulia. Na haya madhara yote utaanza kuyaona. Kwa nini umechoka? Elewa ya kwamba usikubali, kwa sababu maisha ni fumbo ya Mungu. Ya mbele anayejua Mungu. Ndio maana tunaambiwa yajayo yanafurahisha kuliko jinsi unavyofikiria. Na mimi naposema hivi, na kuombea wewe mama, na kuombea wewe tata, na kuombea wewe, chochote ambacho kimechosha maisha yako, chochote ambacho kimekukatisha tamaa, naomba Mungu ajuae kesho yako, Mungu ambaye ameandaa mema na mazuri juu ya kesho yako, yeye ndiye ahusike, asimame, akuoneshe mwanga tena, akuoneshe nuru tena, akuoneshe mwangaza mpya tena, akuoneshe nuru tena kwa jina la Yesu. Yeye Bwana Mungu anayeishi, Mungu Yehova aliambia Waisraeli ya kwamba Wamisri hawa mnaowaona hamtawaona tena. Songeni mbele. Sikilizeni watu wa Mungu, songeni mbele. Anawaambia wasonge mbele, huku mbele kuna bahari ya Shamu. Hajaitawanya bahari ya Shamu, hajaweka njia kwenye bahari ya Shamu, lakini anawaambia msiangalie wa Misri, songeni mbele, na mbele kuna bahari ya Shamu. Shida yako wewe, unaangalia yaliyokuzingira, ukiangalia mbele hauoni mwanga tena. Mungu si Mungu yaliyopita. Mungu ni Mungu ya yanayotokea atakayekuja kwenye maisha yako. Lazima utambue siri ya Mungu. Yeye Mungu haanzi, Mungu anaanza na kumaliza. Utakapoanza yanaonaga kawaida.
Sifa ya Mungu na shangwe ya Mungu ni kumaliza kwako wewe. Unaweza ukaanza kiudhaifu, ukaanza kinyonge, ili kumaliza ukamaliza kwa shangwe na utukufu, ukamaliza kwa mtu mkubwa, ukawa mtu ambaye taifa ikakujua na maneno hili liwe la kwako na ulipokea kwa jina la Yesu. Pokorina mataraboko shatapa teketesha papa. Kama unachoka na vidogo vya leo, hautakuwa mkuu na hautainuliwa. Maana siri ya mtu kuwa mkuu ni mtu ambaye anaweza kupambana na yanayomzingira, anaweza kupambana na yaliyo magumu. Maana mkuu yoyote ana vita vikubwa. Aliye na nyota kali lazima vita viwepo. Aliye mkuu lazima awe na vita vikali. Ukichoka na vita vya leo, utapiganaje na vita vya ukuu? Nafasi Mungu atakaye kuinua, utapiganaje? Mama, inuka leo, maana kazi inakuhusu wewe kwa damu ya Yesu. Pokorina mataraboko shapa. Inua mikono yako miwili juu. Fumba macho yako, kino mikono yako. Rana raboko shapa. Jesus. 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 Mandirabo. Mandirabo. Jesus. Mandirabo. Mandirabo. Watu wa Mungu, natamani uelewe ukiwa unainua mikono yako, ukifumba macho yako. Elewa, tunavyonenda kwa Mungu ni tofauti tunavyonendea wanadamu. Tunavyomwendea Mungu ni tofauti tunavyowaendea watu. Hauwezi ukamwambia mtu ukweli wako wa moyo. Hauwezi ukamwambia mtu hali unaipitia kwa 100%. Kuna namna unaweza ukaongea na watu ukawaambia kwa juujuu tu, usiwafunulie yote. Lakini ukimwendea Mungu, ukiongea na Mungu, Mungu hutakiwi kumwambia vya juu juu. Mungu ndio wa kumwambia ukweli wako wote. Ai. Mungu huwa ndiye tunamwambiaga yote. Baba, nimechoka. Baba, siko sawa. Baba, hali yangu hii, I'm not good. Nimechoka. Anayeambiwaga ukweli ni Mungu. Na ndio maana watu wa mnafanya udhaifu kwa Mungu sana. Yaani wewe unaenda kwa Mungu kana kwamba unaenda kwa rafiki yako. Na ndio maana tukiwa kanisani, unaitakiwa kufungua moyo wake kwake. Unaitakiwa kumwambia, kumsemesha ukweli wa moyo wako ni huyu baba yetu. Labda mume wako huwezi kumwambia ukweli. Labda mke wako huwezi kumwambia ukweli. Labda rafiki yako huwezi kumwambia ukweli. Labda jirani yako huwezi kumwambia ukweli. Lakini tunapoenda kwa Mungu huwa tunakuaga wazi. Huwa umekosa, huwa umeiba, huwa umetenda lolote, kweli umechoka, mwambie yeye. Ndio maana watumishi wa Mungu wakina Ayubu, wakina Daudi walikuwa na hiyo siri, wakimwendea Mungu wanamwambia nimechoka, ninalia usiku kucha, nahisi kukata tamaa, nahisi kuishia njiani, nahisi kuchoka. Angalia wakina Musa, kwa Mungu anamwambia Mungu ni heri uniwie mbali. Alikuwa ajifiche kwa Mungu. Unapokuwa kwa Mungu si kwa mwanadamu, na ikiwezekana jitenge kama mahali ambako unapohisi wewe, mwambie Bwana, nafsi yangu imechoka. Baba, hakika nahitaji nguvu zako, nahitaji msaada wako, nahitaji unisimamie tena. Hali na hali nilionayo, mazingira nilionayo. Watu wa Mungu, kuna watu wana mapito ambayo anajua yeye, hata baba yake mzazi hawezi kumwambia. Kuna watu wana mapito ambayo hawezi kuongea na mtu yoyote, ni siri ya nafsi yake. Hiyo siri nenda ukamwambie Mungu wako.
Your God, talk to him. Mwambie Baba, haya magonjwa nilionayo yamenichosha. Ficha baba, ficha mama, ficha mtu, Mungu wako usimfiche. Talk to him. Hiyo ndo kosa ya watu wengi ambao wanapokuwa mbele za Mungu hawaelewi namna kumwendea Bwana. Fumba macho yako, inua mikono yako, rina matiriboko shakapa. Yes Lord. Yanda mama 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 mama. Sheketira kataka papa. Ini mama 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 rabo kushikaraba. Ningetamani mtu mmoja akafungua kinywa chake akaomba. Si lazima nikuongoze maombi, si lazima nikuweke mkono, si lazima nitamke neno. Naomba asikae mtu yoyote nje. Alioko nje aingie ndani, atakatoka nje mfungieni nje huko huko. Hana maana ya kuweza kusema na baba yake. Mungu ni Mungu wetu sote, yeye ni baba yetu. Utamwendeaje leo? Usimwendee kama Mungu leo, mwendee kama baba, na umwambie yote. Mwambie Baba, hakika nimechoka, afya imenichosha, kazi imenichosha, huduma imenichosha, ndoa imenichosha. Hey! Aya. Serero. Ukiweza kunena nena, ukiweza kupiga magoti piga. Popote unapojisikia uende ukamwombe Mungu, omba. Ukijisikia kuja madhabahuni njoo. Ukijisikia kukaa wapi ni wewe mwenyewe. But pray. Mwambie Bwana, hakika kuna vitu navipitia ambavyo vinanichosha. It depends on you how you can speak with him. Ni wewe uongee na baba yako, umwende kama baba. Akasema Sauli, akasema Baba umeniacha, Baba umenisahau. Akasema ni mama yupi aweze kumsahau mwanae, hata asimuonee huruma mtoto wa tumbo lake mwenyewe. Akasema nalikujua, nimekuchora katika kitanga cha mikono yangu. Ukitambua na ukifahamu ya kwamba ni baba yako, na amesema hata kuacha na hata kusahau, ijapopita katika uvuli wa mauti, yeye atakuwa pamoja na wewe. Ijapopita katika maji mengi, hayatakuzamisha. Ukipita katika moto, haitakuteketeza. Mwambie usijifiche kwake. Mwambie Baba, nimechoka na hali ya maisha, nimechoka na watoto wangu, nimechoka na huduma, nimechoka na familia, nimechoka na mke, nimechoka na huyu mume, nimechoka na hii kazi, nimechoka Bwana. Ayubu akasema sitojizuia kuugua kwangu, nitanena kwa uchungu wa moyo wangu. Shanimarabo. Ningesikia waombaji wanayefungua vinywa vyao na kuomba. Ningesikia waombaji, watu ambao wanajua wako mbele ya baba yao, wangefungua vinywa vyao. Lakini fursa hii wengine wanasinzia, my God. Fursa hii wengine wao ndio wanalala. Nani aliyekuroga wewe? Unamwambia Bwana rekaraboko shanda mama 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 sama seketeraboko shanda mama mama. Mwambie Bwana, nimechoka kuishi peke yangu, nimechoka kukaa peke yangu, niinue tena, nisaidie, nitendee ushindi, nimechoka na hii hali. Talk to him. Oh. Pokorina mama nerebo seketera baba yama shani rabo. Pray.
Peleka malalamiko yako kwa Bwana. Mwambie acha moyo wako, mwambie yeye. Nimechoka kuishi peke yangu, nimechoka kwenye hali hii, maisha yamenichosha, sioni mwanga tena. Baba ameniahidi mengi, naomba leo nisaidie, naomba leo Jehova, jifunue kwake, usijifiche, jifunue kwake. Pray. Shekerebo, ekerebo, yenderebo, shanda baba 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 baba, yenderebo, shanda mama, rokate rabo, shandama, iketerebo, shama, yama. Ha! Shakatarabo. Omba mama, omba kijana. Kuna uwezesho mpya na neema mpya Bwana ataifanya kwako. Hata kuacha kuwa dhaifu, hata kuacha kuwa kawaida, hata kuacha kwenye hali hiyo. Yes, Lord. Poko rama yekete rabo shapa, rama teka porobo shapa. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Naomba usimame. Yes, Lord. Yes, Lord.